Imekuwa ni muda sana hatujakutana, ni asubuhi nyingine ya Alhamisi, Thursday, tarehe kumi na ngapi? 11. Watu wengi hawaelewi ya kwamba unapoamua kuja Marekani kuna vitu vingi vyenye tunazingatia. Je, umewahi jua ya kwamba rent hapa US, rent, mtu pengine unapata malipo ya mwezi ambayo ni maybe tuseme around 3000. Je, umewahi jua rent ni nusu ya nusu, half of your salary? That is what most people hawaelewi. Rent. Leo nimeamua niongee kuhusu hiyo maneno kwa sababu watu wengi hawaelewi. Kwa hivyo ukifanya hesabu yako, pengine malipo yote ambao unalipwa, yote yenye unalipwa, nusu yake ni rent. So hapa hivi pesa yako yote, nusu ya malipo yako yote inaenda kwenye rent. Sijui kama imekuingia kwa akili. Pesa yote ambayo unalipwa, half of it, nimekupa mfano, if at all your paycheck ni end of the month, jumla kwa mfano ni 3,000. So 1,500 ni rent. And that is what makes things quite difficult hapa hivi America. So unapoonelea kwamba pengine hawa watu wenye wako majuu wana earn mshahara, wanalipwa pesa kila mwezi, ujue siku ya leo ya kwamba nusu yake ni rent. Rent ndio ninaambia watu wangu, jamani, iwapo kuna mtu wako alikuja hapa US ama unajua mtu alikuja hapa US na ni mtu wako haswa, kama ni wanafunzi ama wamekuja kufanya kazi ama ndio mwanzo wamekuja Amerika, wanang'ang'ana. So umechukulia kwa mfano, huenda na kumbuka ya kwamba nimekuwa nikiongea ongea kuhusu hii maneno ya kwamba ukiamka asubuhi unaenda kazi, hapa unakula chenye umeifanyia. That is, you earn what you work for. Si kama standard amount yenye pengine ina given environment. Kwa mfano Kenya unalipwa tu standard amount ya monthly pay. Hapana, hapa usipoamka uende kazi utapata pesa ya rent. So ukiwa mgonjwa tuseme siku mbili tatu, my friend, hautakuwa na pesa ya rent. So ni afadhali watu wakiwa wawili ndio wanasaidiana. That is what normally happen. Watu wakiwa wawili wanasaidiana. So tunapokuwa wawili ambao tunafanya kazi, at least iko kusaidiana. Lakini umejiuliza kama ni mtu mmoja alikuja hapa Marekani ni mtu mmoja na anafaa alipe rent, analipaje? Na amegonjeka? It doesn't add up. So that's why it's very Challenging and ni ngumu sana mtu ukiwa outside US uelewe. So ni nusu ya mshahara yako ndio unapangia kufanyia kazi, nusu yake, and that is a fact. Uliza mtu yote tu mwenye ako hapa. So the only advantage is tukituma pesa ikuje Kenya ni it's three times a dollar yenye iko hapa. That is the only advantage. And then the only advantage tena ni pesa zenye tunazipata hapa hivi, tuko na extra opportunities ya kufanya shifts. Kwa mfano, nikitaka nifanye shift ya asubuhi, ninaweza kaa mchana, maybe kuanzia saa 8 nirudi tena usiku. So tunapata kazi iko usiku na iko mchana. Hapa ni 24 hour economy. So hapo hivyo una double up, una double up. Kwa nini nilisema hayo? Kwa sababu nilitaka nikuchanue wewe mwenye haujui maisha ya ng'ambo inaendaje. Watu tu ni kusema nitumie hii, nitumie hii, lakini hauja consider, je, mwenzako kama hana uwezo, ujue hata lipa rent. Kwa hivyo siku ya leo nitaka tu nikujulishe ufa sasa ile unafanya hesabu yako ama unatarajia kuja hapa Marekani, USA, pesa yako chenye utakuwa unafanyia the first priority ni kufanyia rent. Rent ni headache. So if you are earning 5,000, ujue half of that amount yenye una earn ni rent. So kwa ufupi 50% of whatever you are earning ni rent. Nimeamka tu kidogo, niko na haraka haraka na breakfast ni imekuwa nadra sana nipate nafasi ya kukujia kukusalamia, lakini leo siku nilipokuwa nalala nikasema wacha nikumbuke nisalamia hawa watu wangu na niwajulishe ya kwamba watu wenu wenye wako hapa Marekani wanalipa rent half of their salary. Endelea kunifuata pale kwa Evans Saboge. Have a good day.